Burudani kwa Young Africans imekuwa mwendelezo katika uwanja wa Azam Complex. Ni kama uhakika wamekuwa nao wanapokuja hapa kubeba alama zote tatu. Sekeli, nithibitishie hilo. Mnapokuja hapa 100% mnaweka kwamba tunakuja tu kuzikamilisha kile ambacho tunatoka nacho nyumbani, ama kuna kuaga na ugumu wa kubeba alama tatu katika uwanja wa Azam Complex?
Kiukweli naweza nikasema hiyo kwa sababu kiukweli ukiangalia mwendelezo wetu tulikuwa tunakuja kwenye uwanja huu wa Azam, na ndio maana tumedumu kwa muda mrefu tukiutumia uwanja wetu pa nyumbani, japo wenzetu wanakimbia, wanarudi, wanaenda, yani wanajitafuta, hawana pako, hawajui wapi wanaweza kufanya maendeleo. Lakini sisi mwisho siku huu Azam sisi kama ndio nyumbani kwetu kwa sasa. Sisi ndio ni uwanja kwa sababu hata Azam yeye hapa anakandwa. Lakini sisi toka tumeukamata uwanja, mtu akishinda yani kashinda sana kafunga goli moja kama hivi. Yani ndio tunasema angalau bana leo mechi ilikuwa ngumu.
Tunamzungumzia top scorer wa NBC Premier League Azizi Stefan Ki.
Ya, huo ndio ufunguo wa Yanga Afrika, kila mmoja anajua na ndio kwa nini tulimchukua yeye aje atuoneshe ufunguo kwenye nchi yetu ya Tanzania na kwenye ligi yetu ya Tanzania na kwenye timu yetu pia, kwa sababu yule ndio mchezaji ambaye wenye level za kucheza ligi zetu kubwa.
Katika press tulimuona kocha wa Geita Gold alisema miongoni mwa wachezaji ambao wanasumbua sana ni Azizi Stefan Ki, na huyo huyo ndo amefunga goli moja la alama tatu na la ushindi.
Kama umefuatilia vizuri, ujue watu wengi wanashindwa kuelewa. Ujue wengine wanasemaga Azizi, yani Azizi ndo anaanzia, sio yani Azizi ni mtu ambaye anamalizia. Yani wanafanya vitu vyote, wachezaji wangu wote wako bora. Unaanzia kwa Dia, uogopa sana kwenye mechi ya Yanga Afrika kama kuna Diana, Aziz Ki na Aucho. Naomba uogope sana hicho kitu, huo tatu, naomba uogope sana. Yaani kuna wale wengine unajua mchezaji gani, lakini nakwambia sasa leo nafungua hii kodi. Ukiona golini kuna Diarra, 6 kuna Aucho na Aziz Ki yupo, wewe jua hiyo balaa lingine. Leo umeona huu uchache kidogo magoli mapungufu kwa sababu kuna mtu mwingine hayupo. Lakini ukiwa umetimia ni hatari nyingine. Kwa hiyo Aziz Ki ni mtu ambaye yeye ndo anamaliza mchezo wa Yanga Afrika. Anapokuwa anacheza Yanga, yeye ndo anamaliza mchezo, anaamua. Yaani kocha Gamondi kuna wakati anasema pasi zote mpeni Aziz Ki.
Kituo kinachofuata ni dhidi ya Azam FC, top scorer wa pili pale Faisal Salum, mtoto wa nyumbani. Kwa mara nyingine wameamua kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa wakiamini uwanja utawapa matokeo.
Hapo ndo tunacheka sisi. Kwa hiyo unakimbia uwanjani kwako. Okay, sisi niseme kweli Fei sisi ndo tumtengeneza, ni kinyago ukichongacho hakiwezi kukutisha. Sisi tunaeleweka vizuri. Kwa hiyo Fei sisi tunamfahamu vizuri, tunajua tumemtoa wapi na tumemwacha akiwa wapi. Kwa hiyo hatusumbui. Mchezaji mzuri, lakini anapokutana na Yanga Afrika sisi ndo tumemtengeneza, sisi ndo tumembumba. Huyo Fei ambao wanajivunia sisi ndo tumemtengeneza. Na nikwambie tu, nikuibie siri. Azam bila Prince Dube wanasema sasa wana debe tupu. Unaelewa vizuri? Yani ni debe tupu ambayo itapiga kelele tu, lakini mwisho wa siku tunaenda kushinda hii mechi.
Mchezaji mlemkosa anatakiwa na Simba Sports Club. Nauma hiyo.
Imekuwa hivyo tena. Upepo umebadilika.
Upepo umebadilika.
Sasa mchezaji ndo
Wameweka wazi kwamba ofa alizopokea ni kutoka Simba na Al Hilal.
sasa wao wenyewe wanaweka ofa alizotakiwa kwamba anataka kwenda, mchezaji anataka kwenda wapi? Na hiyo tutauliza kwa sababu bwana wachezaji mtu mpe uhuru. Wewe ushamalizana naye na amewaaga. Amewaaga kwa sababu wewe ungemwaga tu tukisema yeye ameanza kuaga, maana asanteni nawashukuru kwa kila kitu. Hasa leo hii mnasema kwamba ametakiwa na sehemu fulani wakati mchezaji sio wa kwenu. Mchezaji sio wenu, mchezaji nyie kamilisheni vipengele tu mchezaji awe huru aende. Mbona sisi tulifanya? Mbona sisi vipengele sisi tumekamilisha bwana Fei hapo. Mbona Fei mnaishi naye tu vizuri?
Bafana Bafana Brazilian Boys kutoka South Africa wanatua hapa tarehe 30 dhidi ya Young Africans.
Ya, na ndio hicho nataka nikwambie mtangazaji, kwa sababu ukiangalia sasa hivi Yanga Afrika maandalizi yetu yote kuanzia kesho, mazoezi yetu kuanzia kesho yote tunawaza kombe la klabu bingwa. Kwa hiyo huyu Azam ambaye anapita katikati ambapo tuna maandalizi ya klabu bingwa sisi asitulaumu. Sasa hivi tunaangalia macho yetu yote tunawaza robo finali, twende nusu finali, tunaendaje nusu finali kwa kishindo? Kwa sababu sisi tunataka kucheza kikubwa. Yanga sasa hivi inacheza kikubwa, inaumaliza mchezo. Na nikufundisha kitu kimoja, niwafundishe wa Tanzania au timu za Tanzania zote. Angalieni Yanga kwenye mashindano haya ya klabu bingwa, hata kama kombe la shirikisho. Mechi yao ya kwanza haijalishi wanaanzia wapi, ugenini au nyumbani. Wanacheza kibingwa, ina maana wanamaliza mechi ya kwanza watakuwa wamalize mchezo. Hiyo inayofuatia ni kukamilisha ratiba tu. Kwa hiyo sisi mechi tunaimaliza nyumbani hapa. Tukimshona goli zetu tatu tumemaliza, tunakwenda kukamilisha ratiba kwao, tunaenda nusu finali. Haya mengine mtajua nyewe wenyewe.
Sekeli, ujue unamzungumzia Mamelodi, bingwa wa African Super League aliyemtoa Al Ahly.
Tumemsikia kocha jana anajua Yanga Afrika nani? Anamjua Gamondi ni nani? Si mmesikia vizuri? Yes, kwenye press kazungumza. Kwa hiyo niwaambie tu, hii Yanga ndugu zangu, hii ni tishio la Afrika. Hii Yanga ni tishio la Afrika kwa sasa. Kila timu ambayo inajua inakutana na Yanga Afrika. Jamani, sisi tumecheza finali ya kombe la shirikisho msimu uliopita. Sisi ndio wana finali jamani, au mmesahau? Unafikiri haofi? Mtu anakutana finali ambayo mechi yake ameona mechi kabisa jamani, hii timu ya maji. Watu wanashuka jukwani wamekasirika, viongozi wa CAF wanakasirika, Yanga ndio watakao bingwa. Ndio? Unafikia ogopi Mamelodi jamani, anaogopa. Hii Afrika sisi tunaogopeka. Huu ndio kweli. Ukweli mchungu. Lakini waambie tukutane hapo kwa Mkapa.
Bwana, umeridhika na Gede?
Nimeridhika kwa sababu ni mchezaji wa Yanga Afrika na tumeona yeye kama mchango wake mkubwa ndio mpaka sisi tupo robo finali, naye akionyesha mchango wake sisi kutufikisha robo finali.
Kila la heri.
Bado una mashaka naye jamani.
Wanasema kwenye NBC anachelewesha chelewesha kuiva kwa wali.
Ya, ni kweli kwa sababu ujue hao wachezaji wanakutana vitu vingi sana viwanjani. Yaani ile akiangalia mashabiki, akiangalia shangwe, akiangalia ile flag kambini, akiangalia pale Jangwani kuna uwanja unajengwa. Yaani kwa vitu vinakuwa vingi kichwani mwake, afuate lipi? Kwa hiyo tumpe muda huyu jamani, huyu ni Eto'o huyu. Eto'o Gede jamani.
Na Eto'o alisema Onana ni mali.
Kauli yake au ona mali gani?
Mali hii.
Eto'o jamani ndio Igwede. Yaani ndio anayemfuata huyu. Sasa ninakwambia jamani. Na mtakuja kuniambia huu baada ya msimu huu kumalizika au kwenye hatua ya nusu finali kwenye kombe la klabu bingwa huko, huyu ndio anaenda kutuvusha. Naomba hii clip isipotee.
Nitakutafuta.
Anayetuvusha sasa hivi ni Gwede.
Nitakutafuta.
Nipo kwa ajili yenu.
Asante sana.
Shukrani sana.